Kikubwa cha muhimu cha kuelewa ni kwamba ubongo unakuwa trained, unafundishwa kama unavyofundisha misuli yako ya mwili. Kwa mfano, nakuonaga unaenda gym.
Mm.
Kwa hiyo mwanzoni pengine ukuwa imara sana kama ulivyo sasa hivi, kwa sababu misuli yako inapanuka.
Yes. Yes.
Sasa ubongo una elasticity pia, kwamba unaweza kupanuka na kusinyaa pia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unatakiwa ufundishe ubongo wako baadhi ya discipline zizoee.
Sawa.
Kwa mfano, kama mtu amezoea, kwa mfano hizi addiction hizi tunazungumza uraibu wanaita.
Mm. Mm.
Mfano mtu ili afikie uraibu lazima ubongo huo umefundishwa kwa muda mrefu sana. Hakuna uraibu wa siku moja.
Mm.
Kama ni uraibu wa sigara, kama ni uraibu wa pombe, atakuwa amefanya mara nyingi sana mpaka ubongo wake umekuwa taken control na kile kitendo.
Mm.
Sasa hata kwenye masuala ya kutekeleza mambo unatakiwa ufanyie mazoezi. Ndio maana wanawaambia watu usianze na vitu vikubwa vikubwa sana. Watu wengi wanasema, ukiwaambia hivyo wanasema mimi nataka kuwa na discipline kwenye jambo. Mimi naambia anza discipline ndogo ndogo. Kwa mfano, nimekueleza kuhusu Instagram au social media.
Yes.
Anza na discipline ya kusema kwamba mimi bwana nitakuwa nikiamka asubuhi sishiki kwanza simu. Nasoma kwanza kitabu au nafanya kitu kingine, nafanya sala mpaka baada ya lisali moja ndio nitashika simu yangu.
Mm. Mm. Ndashika simu, yeah.
Ukigundua hicho kinakushinda, manake bado hutaweza kuwa na discipline kwenye mambo makubwa zaidi.
Mm.
Au unasema bana mimi naangalia TV dakika 30, alafu ikimalizika jilazimishe kuinuka na kuondoka. Ukiona unashindwa pale, tafsiri yake ni kwamba umeshatengeneza uraibu wa kusababisha wewe utashindwa kwenye mambo mengine.
Mm. Mengine.
Unajua kuna utafiti ulifanyika ulinishangaza sana kwamba attention span ya mwanadamu sasa hivi, uwezo wake wa kuzingatia kitu bila kwenda kwenye kufanya kitu kingine umepungua sana. Umefikia sasa hivi nafikiri sekunde kama 8. Baada ya sekunde 8 kila mtu anakuwa na shift mind yake. Na wametushinda mpaka kuna aina ya samaki wanaitwa goldfish ambao wenyewe wako juu zaidi yetu karibu sekunde 9.5, wenyewe wana attention span ya namna hiyo. Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba unatakiwa ni kitu ambacho unatakiwa uwe ukifanyie mazoezi. Unapokifanyia mazoezi kwenye jambo moja kinakusaidia kwenye jambo jingine. Kuna utafiti mwingine pia ulifanyika na University of California kwamba mwanadamu wa kawaida ndani ya siku moja anashika simu yake mara 300 kushika. Yaani maana yake ikikaa hapa utakuta tu umeshika hata una sababu, hakuna simu unayotegemea, hakuna message unayotegemea.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Sasa kile ni kitu ambacho ni wewe unafikiri ni kidogo, lakini umeshakuwa controlled kwenye mind yako. Yaani akili yako tayari imeshashikwa, yaani simu inaendesha maisha. Ukitaka kujua, angalia simu siku umeamka asubuhi umemisplace simu yako.
Mm.
Amani itaisha, akili itakuwa haifanyi kazi.
Au simu haifanyi kazi.
Tafsiri yake nini? Sasa hivi sio wewe una control simu, simu ina control akili yako.
Simu na control wewe.
Sasa kwenye mambo ya kawaida ni hivyo hivyo tu. Kwenye matumizi ya pesa, inaweza pesa ika control muda, mambo ya social media, mambo ya entertainment, kila kitu kinaweza kikawa cha namna hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa kujifunza ni kwamba kutrain ubongo wako.
Mm.
Kwa mfano unataka utrain discipline ya muda, kwa mfano jiwekee basi, sema mimi wiki hii nataka niwe naamka saa 11, na jifunze kwamba ikilia kama umeweka alamu unaamka kweli kweli. Ukiweza mara mbili mara tatu itakusaidia, kwa sababu saikolojia inasema kwamba inachukua siku 21 kutengeneza tabia, lakini inachukua siku 90 kutengeneza lifestyle.
Mm. Mm.
Ni utafiti ambao ulifanywa na Professor Walter Mischel wa Stanford University mwaka 1972, ambapo aliweza kuchukua watoto wadogo wa umri wa miaka 4 mpaka 5 na akawafungia kwenye vyumba na akawapa maelekezo kwamba ninawapa pipi moja, na ukiweza kukaa na hii pipi usile kwa dakika 15 nitakuongezea pipi nyingine.
Okay.
Kumbuka wana watoto wadogo wa miaka 4 mpaka 5.
Eh?
Alafu wengine wakaambiwa hivyo hivyo, kwa wakafungiwa, alafu akawekea kamera. Hii ukienda YouTube utaikuta hii inaitwa Marshmallow Experiment.
Mm-hmm.
Walivyofungiwa zile kamera, kuna watoto ambao yule mwalimu alivyoondoka tu wakala zile pipi. Alafu kuna wengine walivumilia vumilia kidogo, lakini baadaye wakala. Dakika zimeendaenda lakini wakala. Alafu kuna ambao waliweza chache sana walivumilia mpaka mwalimu alivyorudi na akawapa pipi ya pili. Sasa Professor Mischel aliwafuatilia watu kwa miaka 25. Kwa akachapisha utafiti wake tena wakiwa na miaka 29 na wengine wakiwa na miaka 30. Na hiki ndicho alichokigundua. Wale watu wote, watoto wote ambao walishindwa kuvumilia ndani ya dakika 15 ili wapate pipi ya pili, wengi walifeli shule, wengi walikuwa gerezani kwa makosa mbalimbali, wengi walijiingiza kwenye matumizi ya madawa ya kulevya na walikuwa walevi wa kupindukia.
Mm.
Lakini wale ambao waliweza kuvumilia, wengi walikutwa wakiwa na watoto ambao wamefika mbali kwenye maeneo yao walioyachagua. Kama kwenye biashara wamefanikiwa, kama kwenye ajira pia wamefanikiwa, na kwenye masomo wanafanya vizuri pia. Sasa utafiti wake ukaleta concept au nadharia inayoitwa power of delayed gratification, nguvu ya kujizuia kufanya mambo ambayo yanakupa raha sasa hivi ili ufanye yale ya muhimu kwanza. Sasa hii ndicho kitu kingine ambacho kinasababisha watu washindwe kutimiza malengo yao, kwa sababu kwenye kila lengo unaloliweka, Haris, kuna sacrifice ambayo lazima uilipe.
Mm. Kabisa.
Na sacrifice mojawapo ni kwamba niache kufanya vitu vinavyonipa raha sasa hivi ili nifanye vitu vya muhimu. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wanasema hawana pesa za kufanya miradi, hawana pesa za kufanya hivi, hawana muda. Lakini ukifuatilia sio kwamba hawana muda, sio kwamba hawana pesa, ni kwa sababu kuna mahali ambako hizo pesa zinaenda na kuna mahali ambako muda unakwenda pia.
Unakwenda.
Kwa hiyo unaposhindwa kuweza kujua kwamba natakiwa nijizuie kitu fulani ili nije kufanya kitu fulani, tafsiri yake ni kwamba umeshajizuia wewe kubadilisha malengo yako kutoka kwenye karatasi kuyapeleka katika utekelezaji. Kwa hiyo ndio sehemu ya pili ambayo watu inawasababisha wafeli. Sehemu ya tatu ya mwisho, kwa nini watu wanashindwa kubadilisha na kufanya kwa utekelezaji, ni mfumo wa ubongo wetu ulivyoumbwa. Wale waliosoma kitabu changu cha Shinde Tabia ya Kugairisha Mambo, nimeeleza kwa mapana sana kwamba kuna sababu za kisaikolojia. Kuna mwanafalsafa mmoja anaitwa Joseph Ferrari anasema 20% ya watu duniani ni watu ambao wanagairisha mambo katika namna ya kukubuhu. Tungesema wale ambao ni wakubuhu katika kugairisha mambo, wamebobea katika kugairisha mambo.
Wamebobea.
Na kuna aina kama tano za ugairishaji mambo tofauti tofauti, na kila mtu ana sababu yake na namna yake ya kutibu. Lakini yeye ukisoma kwenye kibiolojia wanasema ubongo wetu ulivyoumbwa umetengenezwa tu kutufanya tugairishe mambo muhimu, ndivyo ulivyoumbwa hivyo. Na katika ile mifumo miwili ya ubongo ambayo ni limbic system na ile prefrontal cortex system, inaonyesha kabisa kwamba mtoto anapozaliwa huu ubongo ambao unapenda raha sana huwa unakuwa umekwisha komaa mtoto anapokuwa amezaliwa. Ndio maana mtoto mdogo hata kama hana kitu kikubwa cha kufanya nyumbani, anarudi nyumbani ana homework ya kufanya, lakini ukitaka kumpa kitu cha kufanya akwambia, subiri kwanza nicheze kidogo. Yaani uvivu unaanzia tangu akiwa mdogo. Kwa sababu sisi ubongo wetu ulivyotengenezwa umetengenezwa kufuata kitu kinaitwa the path of low resistance. Kufuata kama maji inafuata mkondo ambao hataki shida, akikuta kuna kizuizi maji yanapita pembeni. Ndivyo ambavyo ubongo wetu umetengenezwa hivyo. Kwa hiyo sasa kubadilisha ule ubongo kufanya upende mambo ya muhimu sio kitu kirahisi. Ndio maana wewe unaweza ukamwambia mtu una dakika 10 za kusoma kitabu au dakika 20 kila siku, atamwambia niko busy sana. Lakini mtu huyo huyo anaweza akaangalia Instagram kwa masaa mawili. Tena sio kwa vitu vinavyojenga sana, ni entertainment tu ambazo zinamfurahisha kila.
Imagine. Imagine.
Kwa nini? Kwa sababu ubongo wetu ndivyo ulivyotengenezwa. Ndio maana mtu anaweza akasema ngoja niangalie tu pa Instagram dakika 2, alafu anajishtukia lisali zima ameangalia. Kwa nini? Kwa sababu ubongo wetu umetengenezwa kupenda mambo marahisi marahisi, ndivyo ulivyoumbwa. Sasa watu wengi hawajui kwamba kujibadilisha kutoka kwa mtu ambaye una discipline ya kuzingatia mambo muhimu, kutoka kwa mtu ambaye hauna discipline kwenda kwa mtu mwenye discipline ni safari ndefu sana ambayo unatakiwa uitengeneze. Kwa hiyo hapa sasa ndio maana huwa mimi na suggest watu watumie ile 2 minutes rule, kanuni ya dakika 2. Kanuni ya dakika 2 imetokana na watu wawili maarufu. Wa kwanza ni James Allen ambaye alikuwa ni mwandishi wa kitabu kinaitwa Get Things Done.
Okay.
Yeye anasema kama kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakifanya ndani ya dakika 2, usigairishe, kifanye.
Bana. Hiyo imenisaidia sana baba.
Ya, nakumbuka uliniambia hicho kitu.
Wewe. Yani hiyo imenisaidia sana.
Yeah.
Kiasi kwamba hata ukikaa tu sijafunga mlango. Hivi kwani kitu gani kinaanza kwenda kuangalia kama nimefunga au sijafunga? You go and do it.
Au sijafunga. Unafanya hivyo. Unafikiri kumpigia mtu simu unasema itachukua muda gani? Dakika 2 tu. Nenda kafanye. Kwa hiyo tunasema chochote ambacho unaweza kukifanya within 2 minutes, ndani ya dakika 2 kifanye. Lakini mtu wa pili ambaye alichochea kanuni ni Isaac Newton, ambaye katika kanuni yake ya kwanza ile ya physics, ambayo kwamba kitu chochote kitaendelea kuwa katika hali ya mwendo au katika hali ya utulivu mpaka nguvu ya nje itakapokuja na kukisababisha iende tofauti. Kwa hiyo yeye anasema kwamba kama kuna kitu natakiwa kufanya, swali la kujiuliza ni hili: je, nina dakika 2 za kuanza kukifanya? Sio lazima ukimalize, kuanza kukifanya. Ndio tofauti yake na David Allen kwamba naweza kukianza. Kwa mfano, kuna watu wengi ambao wanasema mimi sina muda wa kufanya mazoezi kwa sababu niko busy sana. Kwa kutumia Isaac Newton hapa tunasema kwamba je, una dakika 2 za kufanya mazoezi? Unazo dakika 2, sio nusu saa, sio lisaa zima. Unazo dakika 2. Au unataka kuandika kitabu? Kwa mfano mimi mwandishi, najiuliza hivi na dakika 2 za kuanza kuandika kitabu.
Kuandika.
Kwa nini hiyo ni muhimu? Unapofanya kuna kitu kinaitwa brain trick. Brain trick ni kwamba unaudanganya ubongo wako, unauambia kama vile sitafanya kwa muda mrefu, kama vile ambavyo wewe ubongo unakudanganyaga unapoangalia Instagram, na wewe unaweza ukaubadilisha pia, ukaudanganya kwa kufanya vitu vya muhimu, ukaupiga chako, unaambia bana, mimi hapa nafanya tu dakika 2 tu, nikifanya dakika 2 naacha.
Ukaupiga chaka na wenyewe. Mbili tu.
Utakubaliana na mimi ukianza hata mazoezi ukasema nitafanya ngoja nifanye tu dakika 2 au dakika 5, utaendelea, utafanya.
Taendelea.
Kwa nini? Kwa sababu ubongo tayari unakuwa umeshatengeneza will power, ile nguvu ya kukusaidia kukamilisha kile unachokitaka. Kwa hiyo mimi naamini kanuni hizi tatu za kisayansi zinaweza zikamsaidia mtu kuhama kutoka kuwa mtu ambaye anazungumza tu kuwa mtu ambaye anatekeleza kile ambacho anakitaka.